Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Na katika mapambazuko ya machweo tunajikita katika hadithi fupi ya Harubu ya Maisha iliyoandikwa na Paul Nganga Mutua. Kwa hivyo tuanze na kutaja wahusika. Kumbuka, ukifahamu wahusika ambao wako, wakati wote utajiuliza wahusika hawa wanatenda matendo gani, na utaweza kukumbuka hadithi yote. Kwanza kuna Bwana Kikwai. Bwana Kikwai ndiye msimulizi wa hadithi hii. Kuna Mama Masi ambaye ni bibi yake Bwana Kikwai. Kisha kuna Masi ambaye ni mtoto wa Bwana Kikwai na Mama Masi. Masi pia huitwa kwa majina ya msibo kama Karembo au Mama na babake Kikwai. Nne, kuna mamake Kikwai au unaweza kusema pia huyu ndiye mamake msimulizi, yani Kikwai. Tano, kuna Vaite. Kuna wanawake wengine wa hapo mtaani ambao wanatajwa na Vaite. Kuna bosi, kuna fundi wa nyumba ambaye anazungumziwa na mamake Kikwai na Kikwai. Kuna Nilakosi. Nilakosi anafanya kazi pamoja na Kikwai. Kuna landlord. Huyu ni landlord wa Nilakosi. Kuna mtoto wa bosi. Kuna waendesha pikipiki ambao wanatajwa na Kikwai wakati anaelekea nyumbani kwa miguu. Kuna mganga hatari ambaye ametajwa pale kwenye bango na yule mama tajiri Bishop, na mwisho kuna Toma. Tuangalie mtiririko wa hadithi hii kwa kutaja mambo ambayo ni muhimu yametajwa kwenye hadithi fupi yenyewe. Hadithi fupi inapoanza, Mama Masi anampigia simu mumewe Kikwai na Kikwai anaipokea simu ile kwa kasi. Mama Masi anamfahamisha kuwa mtoto bado angali anamsubiri. Ndio sasa Kikwai anaangalia saa, anaona ni saa 4 kasorobo. Kwa hivyo anafunganya kwa kuzima tarakilishi na kuchukua funguo za gari. Unaeleza akiwa barabarani, mamake Kikwai, yani mamake msimulizi, anampigia simu, lakini Kikwai haipokei kwa sababu anasema kuwa hairuhusiwi kupokea simu unapoendesha gari. Kumbuka kabla hajachukua simu hii alikuwa na tamani isiwe Mama Masi na ikawa hivyo. Anapofika nyumbani anakutana na Masi ambaye ni mtoto wake ambaye pia humuita Karembo. Masi akamwambia hakuna chakula. Tunafahamishwa Mama Masi amekuja likizo, amekuwa pale kwa wiki 2. Bwana Kikwai anazungumzia hali ya kazi yake, anasema kuwa wanajaribu kukamilisha mradi wenye dharura, hivyo ndio maana amebanwa na kazi. Baadaye anaenda kukopa kwa Vaite ambaye ni jamaa mmoja kwenye duka hapo karibu na kwao. Alikuwa anataka Vaite amkopeshe unga na mboga, lakini akapata kuwa mboga zimekwisha, kwa hivyo akakopeshwa unga na mayai mawili. Ndio Vaite akamweleza kuwa anakubali kumkopesha Kikwai kwa sababu mkewe Kikwai hana mshenee kama wanawake wengine hapo mtaani, yani azungumzi ovyo ovyo. Ndio Nikolasi akashangaa, Vaite amejuaje mke wake si wa namna hiyo. Nyumbani kwake Kikwai ndiye anatayarisha chakula na kumlisha Masi ambaye analala, na tunagundua kuwa chakula hicho kina harufu na muonjo wa mafuta taa. Kwa hivyo Kikwai na mkewe wanalala njaa, lakini kabla hawajalala Kikwai na mkewe wanazungumza. Kwa hivyo mambo gani muhimu ambayo yanatajwa hapa katika mazungumzo yao? Ni kuwa kazini kwa kina Kikwai kuna dharura ya kuandaa vitabu kwa ajili ya kuviwasilisha kwenye wizara, na kuwa sasa imetimia miezi 2 hawajalipwa.
Tunaelezwa kuwa makampuni mengine yameathirika na hali ya maisha. Keshoye Kikwai anasema kuwa ataweza kusema na bosi aone kama ataweza kumlipa kitu kidogo. Pia anampigia mamake simu usiku mkuu kama alivyomwagiza. Kwa hivyo katika mazungumzo ya Kikwai na mamake Kikwai tunapata kuwa wanafundi wa nyumba ambaye anataka malipo yake. Hiyo yamechelewa karibu mwezi mzima, na fundi huyo wa nyumba anatishia kutoa mbuzi wawili na kuku awanadi ajilipe. Lakini mamake anasema hata angefanya hivyo hawangetosha kufutia deni kwa sababu kuna hali mbaya ya soko katika msimu huo, hivyo bei za kila kitu zimeshuka. Mwishowe saa 10 alfajiri Masi analia akihisi njaa, na babake anamwambia kuwa atatoka akamnunulie kitu ili ale ndio aweze kutulia. Kikwai akioga anawazia mabadiliko ambayo yametokea, anawazia hali ya ndoa yake miaka 4 iliyopita, jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa raha hadi pale mtoto wao Masi alizaliwa. Mambo haya ndiyo yamebadilika kutoka wakati huo wa raha. Miadi na daktari, yale mambo ambayo yalisababisha miadi hii kwenda kwa daktari ni kama vile mara meno ya Masi, mafua au ametia puje za mahindi puani au sikioni. Pia ni shule ya chekechea ambayo anapaswa kujiunga nayo Masi. Kwa hivyo anahitajika awe anunue sare ya shule, kalamu, madaftari, karo na mengine. Nako kazini mambo yamebadilika kwa sababu ya wanacheleweshewa mshahara, kwa sababu mauzo yameshuka kwa namna ya kutisha. Kazini tunaelezewa kuwa Nikolasi anazungumza na bosi, wanamzungumzia mfanyikazi mwingine ambaye anaitwa Nilakosi, ile kazi ambayo alikuwa anafanya, na kazi yenyewe ni kutathmini mswada fulani wa riwaya. Kwa hivyo Kikwai anaeleza kuwa Nilakosi ameshamaliza usomaji wenyewe, anaandaa ripoti ya tathmini. Kikwai anamweleza bosi kuwa Nilakosi anaomba kama kampuni inaweza kumpa advance ya shilingi 5,000 ili aweze kulipia kodi ya nyumba, kwa sababu landlord anatishia kumfungia nyumba kwa sababu anadhani Nilakosi anataka kumlaghai. Bosi pia anamwambia Kikwai achukue gari la kampuni ampeleke mtoto wa bosi hospitali kwa sababu alikuwa ameugua ghafla, lakini Kikwai anamweleza kuwa hakuja kwa gari la kampuni kwa sababu hakuwa na hela za kununulia gari mafuta. Bosi anamuuliza kwa nini hakumfahamisha kuhusu suala la mafuta, lakini Kikwai anamweleza kuwa yeye Kikwai alifahamu kuwa bosi alijua fika hali yao ya pale kazini, na hivyo hali hiyo imemsababisha yeye kutoweza kulitia gari mafuta. Jioni hiyo Kikwai na Nilakosi wanaanza kuuponda wafisi, yaani wanatembea kwa miguu kuelekea makwao. Na wakati ambapo Kikwai anatembea, anaanza kutafakari juu ya hali yake ya nyumbani, hadi anajipata kuwa waendesha pikipiki ambao walitumia sehemu iliyotengewa watembea kwa miguu walimpigia honi na kumsababisha kuzinduka kutokana na mawazo yake ya hali yake ya pale kwake. Akiingia pale kwake nyumbani, anaona kuna bango jipya, kwa sababu awali anasema kuwa lile bango lilikuwa la kutangazia huduma ya mganga hatari, lakini sasa hivi kwenye bango ni mama tajiri wa mali lakini maskini wa kizazi. Alitaka kuwasilisha mtoto wa kike na angewafidia wazazi wa mtoto huyo kwa njia wasioweza kusahau. Na moja kwa moja akawazia kuhusu mtoto wake Masi na yale matatizo ambayo yeye mwenyewe anayapitia.
Alifika pale kwake mikono mitupu na akaarifiwa kuwa Masi alikuwa ameshindwa kula ugali uliokuwa na muonjo wa harufu na ulikuwa na muonjo na harufu ya mafuta taa. Na Masi pia alikuwa amebahatika tu kupata ndizi mbili kutoka kwa shangazi yake aliyekuwa amekuja kuwatembelea. Kwa hivyo Kikwai anatoka moja kwa moja anakwenda kwa bishop wao, na bishop anamuauni kwa kumgawia unga kwenye mfuko mweusi, na usiku huo wakala wote na wakalala. Siku iliyofuata alipofika ofisini alipata kuwa Nilakosi hajafika. Akafikiria labda ni kwa sababu ya msongamano wa magari jijini, lakini baada ya dakika mbili akatumiwa arafa na Lilakosi ambaye alimfahamisha kuwa hataweza kufika kazini siku hiyo kwa sababu kulikuwa kubaya sana. Siku hiyo ndipo bosi anamfuta kazi Kikwai kwa sababu hakuelewa kwa nini Kikwai hakuja kazini na gari la kampuni. Bosi akamweleza kutokuja kwa gari ya kampuni kunaonyesha kuwa amechoshwa na hali ya sasa pale kwenye kampuni, na ndio maana sasa akamwambia aende apewe mshahara wake wa miezi miwili kwa mhasibu. Kwa hivyo tukaelezwa yule mhasibu anaitwa Thoma na alimlipa mshahara wake kama alivyoagizwa na bosi. Alasiri hiyo Kikwai anapokuwa anaelekea nyumbani anaingia katika duka la Tuskys hapo kwenye barabara ya Tom Mboya na kununua unga kwa wingi, mafuta ya kupikia na vitu vinginevyo. Anapofika nyumbani anaandaa chakula, wanakula na hadi na Masi anakwenda kule nje kucheza na marafiki zake. Baadaye Kikwai anachukua kipakatilishi na kuanza kuipiga msasa tawasifu yake. Ghafla Masi anaingia ndani nyumbani na kumwambia babake kuwa anasikia ameshiba. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na hadithi ambayo unataka nishughulikie kesho au video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.